Mambo yanafanyika bila maji wala tunaomba kwa jina la Yesu tu, watu wanapokea miujiza isiyo ya kawaida. Unaweza kuwa unanisikia ukiwa Dar es Salaam Kigamboni, ukiwa Dar es Salaam Mbezi, Mbagala, ukiwa Dar es Salaam Gongo la Mboto, unaniona ukiwa Kisarawe, unaniona ukiwa Bunju, unaniona ukiwa Goba, unaniona ukiwa Kariakoo, unaniona ukiwa Kinondoni kwa Kopa, unaniona ukiwa Moroko, unaniona ukiwa kokote kule unakoniona ofisini kwako. Mahali hapa Dar es Salaam tunapatikana Kunduchi kila Jumapili. Njoo uombewe bure, acha kuhangaika na mafuta na maji. Maombezi ni bure, usitozwe pesa, usilipe gharama ambazo sio za msingi. Unaumwa, una shida, una ushauri, tunakutana hapa kila Jumapili asubuhi kama hivi, toka asubuhi mpaka muda huu. Lakini pia Alhamisi njoo uombewe bure bila gharama yoyote. Unaniona ukiwa Sumbawanga, Kigoma, unaniona ukiwa Songea, unaniona ukiwa Arusha, Mpanda kule Katavi, maombezi ni bure. Kote huko tuna makanisa yetu, unaweza ukapiga simu tu ukapewa msaada wa karibu. Baada ya kusema haya, ushuhuda ufuatao ni haya ambayo ninayazungumza. Tusikie shuhuda kabla ya kuendelea. Nimuite Everin Komba kutoka Mkuranga, na nimuite Witness Urasa kutoka hapa hapa Dar es Salaam ama Arusha. Karibu sana. Piga makofi na vigelegele. Karibu sana. Aha. Amen. Asante sana. Aha, wewe ndio Everin. Leo tunaonana uso kwa macho.
Amina, asante sana.
Makofi na vigelegele jamani. Dada huyu alikuwa anaangalia kwa YouTube akiwa huko aliko Mkuranga, mfuatiliaji mzuri sana. Neno la YouTube limembadilisha kabisa. Ana mengi ya kuzungumza. Hakuwa hivi unavyomuona. Alikuwa mtu mwingine kabisa. Lakini simalize utamu, acha jisemee mwenyewe. Switch yourself.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Nimekuja kumshukuru Mungu na kumrudishia Mungu utukufu kwa yale ambayo amenitendea. Mwanzoni niliona kama kitu tu cha kawaida kwamba ninatii neno la Bwana. Mimi ni mtumishi wa serikali, nafanya kazi mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania. Kwa hiyo nikiwa ofisini nilikuwa tu kwamba kazi zimenipungua, nikawa naangalia YouTube. Nikaona klipo ambayo ni ya ushuhuda inasema wanawake ni wachache sana mbinguni. Kwa hiyo nikataka kujua kwa sababu gani. Kwa hiyo nikawa nimefuatilia, nimesikiliza mojawapo, nikaona kwamba kuna mambo ya kujiremba, kuvaa mahereni, mavitu kama hayo na nini. Katika kutafakari na suruali, na mimi nilikuwa navaa sana suruali. Nilikuwa siwezi kutoka nyumbani hata kwenda nyumba ya pili bila kupaka wanja. Yaani nikiamka kitandani hata kama nimeamua nina kazi nyingi, lakini lazima nihakikishe nimenawa uso nipake wanja kidogo angalau ninaweza kutoka. Ilikuwa siwezi kutoka, ujasiri huo nilikuwa sina. Kwa hiyo nilivyosikia hivyo vitu, kwanza nikajiambia moyoni kwamba napaswa kuacha. Kwa sababu mimi pamoja na yote hayo nimeokoka, nadhani nina mwaka kama 5 kama sio 6. Lakini hakuna kitu kilikuwa kimebadilika katika maisha yangu. Hata wale ambao ninafanya nao kazi wanaweza wakasema, kwa sababu nilikuwa vile vile yule wa zamani na ni vile vile. Kama ni krimu nilikuwa napaka, nywele, mawigi, tena sio ya bei ndogo. Na hayo hayo ambayo ni tunasema original ndio ambayo tunaambiwa yamevuviwa kuzimu, ambayo ni mabaya zaidi. So nikawa hivyo, yani huwezi kunitofautisha na mtu yoyote yule ambaye unasema amjui Mungu kwa kweli. Kwa hiyo niliposikia hizo suruali, mawigi, si mawanja, manini, ni siku hiyo hiyo ya kwanza niliporudi nyumbani nikafumua kabati, nikatoa masuruali yote, nikatoka nayo nje jioni, nikamwita houseboy wangu.
Amen.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa navaa mpaka zile jeans skin tight kwa siku, labda nasafiri, mara nyingi tunakuwa mikoani, so naonaga ni vazi ambalo kwangu ni jepesi kuvaa. Kwa nilikuwa ninazo hizo, nikamwambia kijana wangu wa kazi, tafuta suruali katika hizo jeans, kama kuna yoiona ipo inaweza kukufaa, ukairekebisha ukafanyia kazi za shamba, basi chukua. Kwa hiyo kweli alichagua akaziacha zingine pale. Nilikuwa na houseboy wangu wa mwanzoni, nikamwambia kamtafute na yeye aje achague, zinazobaki utachoma moto. Basi kabla sijachoma moto, mume wangu akaja kusema vipi, nikamueleza. Akasema basi hamna shida, hizi zote tutazichukua tutazipeleka shamba, watu huwa wanalima, wanachukua suruali kule kijijini, hawajui suruali za kike wala za kiume. Tukaishia hapo. Kwa hiyo nikawa natafuta muda wa kukata nywele zangu, kwa sababu nilikuwa nimeweka dawa, nimeweka kali, so nikakata nywele. Sasa baada ya kukata kuna mabadiliko yakaanza kutokea, nikapata nguvu ya kuwa naomba, yani napata ile kiu kwamba mimi natakiwa kuomba. Before nilikuwa siwezi. Unaona, nakuwa nimechoka, ndio ile tunafunga mahesabu, nasema nimefika nyumbani saa 3, sina msaidizi, nikipika nimechoka, najitupa kitandani, au naomba katikati nimepotea usingizini hivyo. So nikaanza kupata nguvu, hata nikiwa ofisini natamani kurudi nyumbani nikasali, natamani kurudi nyumbani nikasali, napaswa kumbe kumuomba Mungu. Sasa katika maisha yangu zaidi ya miaka 20 mimi nasumbuliwa na tumbo ambalo halijawahi kugundulika tatizo ni nini katika mfumo wa chakula. Nimekula vipimo vyote unavyovijua, si bari ya mili, bari ya mswaro, endoscopy mara 3, ni kile kipimo kinataa kinatumbukizwa ndani ya tumbo mara 3, Peramio hospitali na Nisongea, na hapa Regency hospitali mara 2. Sasa hivi nilikuwa kwenye mipango ya kwenda Ikonda, hospitali moja iko Njombe, ambayo ndo wanasema ina madaktari yani wajuzi zaidi. Nikasema sasa ikiwa likizo mwezi wa 12 nitakwenda Ikonda basi. Lakini bado hapo hapo huku kuna kitu kinaitwa ovarian cyst. Mimi siwezi kucheka kwa nguvu, yani mtu akichekesha nikicheka basi mimi lazima nichuchumae na maumivu makali sana. Kwenye mfuko wa uzazi kuna fibroid. Wakati huo huo kutoka kitovuni kuja huku juu niliambiwa ukuta wa tumbo sijui umefanyaje, nilishafanyia operation 2. Nimejifungua watoto wangu watatu kwa operation jumla 5. Sasa nikawa nimekaa nasubiri operation 2. Yani hapo sasa nikawa ni shida. Nikaanza sasa katika kusikiliza ile YouTube, kuna siku ikaingia tu wakati nawaza sasa mimi nimekata nywele tayari, nimeacha vipodozi, na ni sahihi kuna andiko linasema nisifungwe nira na mtu asiyeamini. Mimi nitakwenda na kuacha vitu nilivyoacha, naenda narudi kule kule ambako wenzangu wote wanafanya vile vitu vilivyokatazwa, itakuwaje? Kwa katika kutafuta siku hiyo nikakuta kuna dada anashuhudia kwamba ameacha kupaka mkorogo. Nikasema ni nini? Nikachukua simu nikaangalia, nilikuwa katika movie ya kwenda ofisini. Kwa nikaangalia nikakuta Robert TV, ndio nikaanza sasa kuangalia watu wanavaaje na shuhuda mbalimbali. Siku nilienda ofisini nikamwambia mfanyakazi mwenzako, mimi nakwenda Karagwe. Vipi tena dada? Nikamwambia naenda Karagwe. Subiri kwanza, ngoja tumalize kufunga mahesabu. So nilikuwa nimejipanga kwenda Karagwe. Siku hiyo nikasema tu ngoja nimpigie mtumishi. Nikasema nampigia, nikapiga simu zinazoonekana pale, nikaambiwa unasemaje? Nilikuwa nataka kupata ratiba za semina huko Karagwe. Akaniambia kuna mtu yuko Dar es Salaam, mtumishi mwingine atakuelekeza kanisa lilipo. Kweli nilipiga simu nikaelekezwa mahali hapa. Lakini kabla sijafika kanisani kuna vitu vilikuwa vinatokea kwenye mwili wangu pia kupitia njia ya uzazi. Nikawa najiuliza, nasikiaga tu watu wanafanywaga operation na Roho Mtakatifu na Yesu mwenyewe, kuna vitu nilikuwa naona vinatoka hivyo sielewi. Kwa hiyo Jumapili nilikuja hapa nikafundishwa baadhi ya masomo na nikasema mimi kwa kweli, niseme kweli, nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa tu nimejibadilisha jina maybe, nikajiongozwa tena sala ya toba, nikasema naanza tena madarasa upya niweze kujifunza. Kwa hiyo Jumapili nikarudi nyumbani nikiwa salama.
Amen.
Alhamisi sasa nimekuja hapa tena. Kwa kweli nilikuwa hoi. Kwanza nilikuwa sijala tangu asubuhi, nilikunywa chai tu. Na kawaida nisipokunywa chai kuna shughuli inafanyika huku tumboni, kama kuna watu wanawasha moto, naumia sana, lakini siku hiyo hapana. Nikaja hapa maombi kama kawaida. Nilivyorudi nyumbani sina dada, nikaanza kupika chakula kwa ajili ya familia.
Kumaliza kula tu, I say, ni ile ni operation haina ganzi. Niliumwa. Kulikuwa na mtu anakata visu huku chini. Niliumwa, yani sikuweza kujicontrol kabisa. Nikaweza kujikokota kwenda chumbani, kitandani, kitanda kinazunguka. Nikaamua kuingia chooni, nilitema tu mate mara nne, nikalala kiwiliwili kiko chooni na hiki kiko chumbani kwangu. So ndo nilianza kutapika pale, nikatapika sana, nikajiambia kwamba hii itakuwa ndio uponyaji wangu. Nadhani sasa nimepona, kwa sababu ndio kitu nilikuwa natamani mimi jamani, kabla hata ya kuokoka hii ya juzi, lakini nilikuwa duniani, nilikuwa na matatizo mengi. So nilikuwa naenda kwa waganga. Kwa hiyo kwenda huko kwa waganga, kuna safari moja nikalishwa vitu kwa maelezo kwamba ninatakiwa kufanywa nini? Kukingwa. So kukingwa nikafanywa kama sijui kitu gani. Waliniweka kwenye kiti, kwenye mkeka, wakanifunga kitambaa cheusi. Nikalishwa vitu vitatu. Baada ya kusema nimeokoka, vile vitu nikiingia kwenye ibada vinakuja vinakaa hapa. Nikijaribu kuomba, mate yanajaa mdomoni. Siwezi kuomba, natoka. Hata hapa nilipokuja siku ya kwanza nilikuwa natoka nje tu, natoka nje. Lakini juzi alipokuja Askofu Robert, nilikuwa nasema sitoki nje, nitapikie hapa. Sitoki nje, nitapikie hapa, na nilikwenda kutapikia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuja, kile kitu kilinijia tena asubuhi wakati naomba, nikakaa kule nyuma, nilikuwa nashindwa kukaa huku nyuma mbele kwa sababu mate yalikuwa yanajaa tena, kifua kinaanza kubana tena, kinabana. Nikasema nikae pale niwe rahisi kwenda kutema mate. Lakini baadaye kilikata kule kule, mimi nikaendelea na ombi, nikarudi nikakaa huku mbele. Ninamshukuru Mungu sana kwa muujiza huo. Hapo nimeufupisha kwa kweli.
Jamani, makofi na vigelegele.
Lakini
Piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Amen.
samani tena Baba Askofu, pamoja na kuwa katika wokovu, lakini mimi nilikuwa naota kuna mwanamume ananitembelea usiku, ambapo baada ya maombi yale juzi jana haikutokea tena. Kwanza tangu nimeacha kufanya vile vitu mawanja matakataka, hakuwahi kuja. Jana wakati nimelala, huyo mtu amekuja kwa sura ya mume wangu na mtoto ezifu, kwamba niwaonee huruma, sijui amekuja amemshika mtoto wa kike. Yani imenitokea tena hiyo ndoto kwamba yani yule mtu, lakini hakuweza kunigusa. Yani tu kwamba amesimama, yani kwamba labda kama mimi ninawaacha au siwataki, lakini kuna mtoto. Naomba tumsadaka.
Jamani, piga makofi tena mbele za Bwana. Sikiliza maneno ya dada Evelyn. Amepokea muujiza bure. Alhamisi iliyopita tu hapa, baada ya maombi na somo lile tulilojifunza kwa uvumilivu utaokoa nafsi yako, wale waliokuwepo, ameenda kwa mara ya kwanza. Vile vitu alikunywa kwa mganga kama kinga, matokeo yake vikawa vinachemka kama maharage ndani ya tumbo. Is it?
Ndio kabisa kabisa. Sasa nikiingia kanisani vinatokota.
Vinachemka kama maharage, vinatokota kama maharage.
Vinakuja vinakaa hapa, vinanibana, vinarudi tumboni hivyo, hakuna utulivu. Ndio maana natoka toka, wale wanaonijua wananiona natoka sana. Tatizo ndio lilikuwa tumboni.
Aha. Sikiliza. Kaja hapa, kaombewa, umekanyaga mafuta, umetoa pesa.
Hapana, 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 hapana.
Waambie wanaohangaika Dar es Salaam hii, wanahangaika sana na maji na mafuta. Hebu wape message kidogo.
Wapendwa katika jina la Bwana, watu wote wanaohangaika kwenye mafuta kwa kufuata uponyaji wa haraka, au kufuata hasa ni miujiza. Wale hawafuati uponyaji, wanafuata mazingaombwe. Nilikuwa nawaomba wale wanaokula keki, kuna watu wanakanyaga mafuta, wanatembea na udongo sijui wa wapi. Kuna watu wanatembea na maji, mwisho wa siku mambo yatakuwa magumu. Kuna ndugu yangu nimemtoa, alikuwa kwa siwezi kusema, kuna kanisa la maji alienda, nimempigia simu juzi nikamwambia usiende huko, naomba tuondoke wote tuende kanisani, hakuna mafuta, hakuna maji, hakuna chochote.
Yes.
Ana tatizo la macho yamezima ghafla, na nimemleta hapa leo, wako wamekuja wawili.
Yuko hapa leo.
Yeah.
Amemkomboa.
Huyo
Cliff, kuna mtu anaitwa Cliff na mjomba wake aliyemshika kwa sababu amekuwa kabisa kama kipofu.
Clive. Clive yuko wapi?
Huyo hapa.
Ah, huyo hapa. Alikuwa anahangaika na maji na mafuta.
Amehangaika sana kwa waganga hospitali na ameenda kwa mwisho alikuwa anaenda kuna maji yanapatikana huko na vifaa vya kiroho viko pale Kimara.
Clive.
So ndo alikuwa anasema amekwenda huko, ananiambia, nikamwambia rudi usitoke, toka huko nikupeleke kanisani.
Yes, yes. Yes. Clive, muujiza wako uko hapa. Keti. Ketini. Ketini. Mtaombewa. Yaani hebu jaribu kwanza. Mama huyu kapona bure. Gharama nyingi kapoteza kwa waganga, maji na mafuta mnapoteza gharama. Mahali popote ambapo unaona wanatoza hela, hilo kanisa sio la Mungu aliye hai. Biblia inasema Yesu ndio mwenye Ukristo wote. Ndio mwenye dini ni Yesu. Alikuja duniani hapa, alimtoza mtu hela? Wengi wagonjwa waliombewa. Kwa hiki unachokiona mtu anatoza hela, nunua bahasha, nunua chupa, muone askofu sio 200,000, mtume nabii nikubashirie, hizo huduma sio za Mungu aliye hai. Ndio Biblia inasema wanakuja kwenu wamevaa mavazi ya kondoo, ndani ni hawa ni mbwa mwitu wakali, watakufilisi kabisa, biashara zako zitakufa. Hata kama una duka kubwa litafilisika. Ukishaanza kutoa hela kwenye madhabahu hizi, unakaribisha mikosi na balaa. Lazima ujue pesa yako itoe mahali sahihi, madhabahu sahihi, ili upate feedback ama mrejesho. Otherwise you are going to perish. Kwa hiyo mama huyu ni shahidi wa maombezi bure. Tunapatikana mahali hapa Kunduchi, unapanda gari za kwenda Tegeta, Bagamoyo Road. Unashuka kituo kinaitwa JKT, karibu kabisa na magari makubwa ya mzani, kuna mzani mkubwa wa magari makubwa. Ukishuka kavuka barabara mkono huo utaona kibao kina picha Bishop hapa, njoo mahali hapa. Tunapatikana kila Alhamisi saa 9 na Jumapili asubuhi. Karibu sana, usipotee. Nikushukuru mama ulivyopona ukawaita wengine wasipotee. Mimi nami nasimama, unanitazama kwa YouTube, kwa television yako, ili nachokuonya usipotee. Mtu wa Mungu hawezi kupotea. Njia ni pana sana, upotevu ni mwingi sana, lakini ukipata sehemu sahihi usiichezee. Amen. Usikubali kudanganywa. Usikubali kununua maji. Usikubali ukanyaga mafuta. Usikubali kula keki. Njoo uombewe bure. Yesu mkuu wa dini alisema, mmepewa bure, toeni. Hata mtu akwambie ubavuni mwa Yesu yalitoka damu na maji, muulize damu kazi yake nini? Akujibu. Muulize, okay, na maji kazi yake nini? Akimaliza kukujibu muulize, je, alivitoa mviuze au mtoe bure? Yeye alipovitoa viuzwe au mvitoe bure? Sasa nyinyi mbona mnaviuza? So, jibu rahisi kabisa. Swali hilo ukiwauliza hawana majibu. Wao wanasema maji lakini wanauza. Tofauti yao ndio hiyo, wanauza kwa sababu ndani mwao hawako kukuhubiri neno la kwenda mbinguni. Wako hapo kukuhubiri utoe pesa. Na ndio maana kabla hujapona ni hela. Kabla hujamuona mtumie yoyote, msijui secretary, ni pesa. Kabla hujakutana na huyo nabii mkuu ni pesa. Akihubiri ni pesa. Tusidanganyike. Kanani, tuko Dar es Salaam kama kanisa mbadala ambao tutahubiri kweli kwa gharama yoyote. Tutawafundisha watu kweli. Tutaombea watu bure. Msipoamini kwa neno, muamini kwa tendo kama hili. Huyu yuko Mkuranga, mfanyakazi wa serikali, kapona. Alipopona sio tu kutoka kule alikokuwa, lakini kawatoa na wengine. Mwenye masikio unayo furaha heavenly.
Ninamshukuru Mungu sana, ninayo furaha. Na kuna baada tu ya kutoa yale makorokoro, kuna karaha fulani hivi, yani mimi nilikuwa najisikia yani najidai, yani na sijui Nilikuwa yani najisikia raha.
Mm.
Niko barabarani, niko ofisini, yani kuna raha ambayo nilikuwa siko nayo kabla hata ya kuja hapa kanisani.
Mm. Mm.
Kitendo tu cha kutoa yale mavitu sijui alikuwa ananinyima confidence.
Mm.
Kwa hiyo nikawa sina raha, so nilivyotoa nikawa najisikia furaha tu, yani niko njia nzima naimba, sioni aibu. Mimi niseme ukweli, nilikuwa nafunguaga nyimbo za Injili kwenye gari yangu, lakini nikimwona mtu anakuja nazima, yani naona kwamba kama yani nilikuwa siko proud na ulokole wangu.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa kama najificha ficha, sijiamini.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi wewe umevae ushungi, ukiingia utakutana na Injili, utakutana na nyimbo za kuabudu.
Mm. Jiwe.
Hasa sasa hivi nasikia raha kusikiliza nyimbo za kuabudu, iwe ofisini. Mpaka kuna kakangu mmoja anasema yeye, sasa humu ndani tutaokoka wote, nishaona.
Katika jina la Yesu. Kama una furaha na wokovu wako, una tatizo. There is something wrong somewhere. Una shida mahali fulani. Kama una furaha na imani yako na imani ya wokovu, una shida. Dalili ya kwanza ni furaha. Unakuja kanisani kwa furaha. Utatembea na mguu kuitafuta kweli kwa furaha. Iwe jua iwe mvua, utaifurahia wokovu wako. Wangapi hawana furaha na wokovu wao? Haya. Tumepata wangapi hawana furaha na wokovu wao? Wangapi wana furaha na wokovu wao? Haleluya. Sasa dalili ya kwanza ya mtu aliyezaliwa mara ya pili ni furaha. Unajuaje kama umeokoka halisi? Ni furaha. Mawigi ni mizigo, maeleni ni mizigo, mikorogo ni mizigo, kuvaa masuruali mtoto wa kike ni mzigo. Na haya yanazuia nguvu ya Mungu isifanye kazi kwako. Rangi za kucha, rangi za midomo ni kizuizi cha walokole wengi leo. Bwana asifiwe, lakini hawana raha. Vile vitu vinazuia maombi yetu. Tukitaka kuwa wakamilifu, tuvitoe, tuvitie moto kama Evelyn hapa. Tuache kuvaa masuruali. Usidanganywe na wachungaji wanaotafuta hela yako. Tafuta mchungaji anayetafuta roho yako, akwambie kweli hata kama inauma, lakini uijue. Mwenye masikio, back to you. Niambie Evelyn,
Ndio.
baada ya kuijua kweli kule ulikokuwa unashiriki hawakwambii, unaweza kuendelea kurudi huko tena?
Samahani sijakuelewa kidogo.
Kule ulikokuwa unaenda unaweka hayo makorokoro, hawakwambii chochote,
Ndio. Kwa kweli hapana, kanisa yote, kanisa lote liko hivyo, wote mpaka wahusika.
hawasemi lote liko wanaweka mpaka wahusika wa madhabahuni wana makorokoro, wana maeleni, wana mawigi, halafu wanayatetea
Vimini wako mabinti wanavaa mini skirt na wanakuja kanisani, wapo.
vimini sketi ndani ya kanisa. Sikia maneno hayo, utarudi huko tena?
Kwa kweli nimesha kabidhi mikoba.
Aha. Katika jina la Yesu. Sikia maneno haya, ameshakabidhi weka hazina, sijui nani, sijui vitu gani, katibu, sijui nini, vyote kafanya nini? Na wewe unayenitazama, hivyo vyeo ndio vinakushika, vitakupeleka motoni. Viache. Kama wataki watupie hapo. Yuda aliwatupa, na wewe tupa hivyo vitu. Wewe hazina. Ukiwa na cheo kama hiki kwenye makanisa haya, mara moja wanakupa uongozi. Hawaangalii hali yako ya kiroho, uongozi, madaraka, shemasi, sijui mkuu wa nini, sijui mkuu wa nini, tupa. Ukiwa serikalini, ukienda kwenye kanisa mara moja uongozi.
Wanakushika hapo. Ukiokoka kweli ukiwa serikalini, mabadiliko ni kama ya huyu dada. Unaweza kunisikia? Ukawa mke wa askari, ukawa askari, ukawa unafanya ikulu maybe, ni mbunge anatazama ni YouTube. Mabadiliko halisi ni kuondoa kabisa kila kitu. Huu ndio wokovu halisi. Huu wokovu mwingine tunaookoka, Bwana asifiwe, nataka niwaambie mtazuiwa langoni. Biblia inasema kinyonge akitaingia. Kama kwenda Amerika, kwenda Ulaya, unatakiwa ufate masharti, upime kipimo cha PCR, sijui upime kipimo cha nini, chote watu wanafuata. Vyote unakamilisha na cheti unaonyesha, vinginevyo uingii mbinguni. Je, kama unafuata masharti ya ndege haya, unafanya kila kipimo, dakika 5 kabla mjapaa, dakika 10, nusu saa kabla mjapaa, unakifuata mbinguni. Nataka niwaambie, msifikiri mtaingia mbinguni mkiwa wanyonge. Wigi ni unyonge, mikorogo ni unyonge, marangi ya kucha ni mbingu inasema kinyonge akiingi. Kitu kidogo airport kinaweza kukwamisha usiende na ndege, ndege ikakuacha. Unafikiri ni kitu kikubwa? Ni ticket, ni passport. Kipimo tu hauna kipimo fulani, uende. Hawajali kwamba vyote umekamilisha, lakini kipimo hujafanya, hauendi. Kwa nini wanadamu tunatii kwa Mungu tunaona kwamba Mungu atatupokea tu? Pole. Pole. Tubadilike. Tuokoke kweli. Tutafute madhabahu sahihi kwa roho zetu. Mwenye masikio? Naam, naona una picha hapa.
Ndio za familia yangu. Katika familia yote, binti yangu wa kwanza, huyu mume wangu, huyu mtoto wangu wa pili na huyu mtoto wangu mdogo.
Okay.
Huyu ni dada yangu, baba mmoja mama mmoja, ana upendo sana lakini ndo ameathirika hivyo unavyomuona.
Okay. Hivi na makorokoro haya.
Nilitaka aje, ametokea Songea, nilitaka aje lakini mama yetu ni mgonjwa so ameshindwa.
Aha.
Nikasema nitakwenda na picha yako.
Mama yenu yupo hapa?
Mama yupo lakini ni mgonjwa hapo, yeye nimejisahau kubeba picha.
Hapa umu. Ukuibeba picha yake. Naam, tunaomba huko kwaliko atafanya nguvu ya Yesu itamgusa.
Amen.
Ehe, hawa tuombee waokoke au wapone?
Kabisa, mimi nimeokoka peke yangu.
Waokoke au
Matokeo yake hata nikichukua mtoto kwenda naye kanisani, mume wangu anakuwa mkali. Acha watoto, kama umeenda umeenda peke yako, nenda huko huko. So mimi sina mtu ananifuata nyuma.
Aya, Biblia inasema hivi, nitakuokoa wewe na nyumba yako.
Amen. Amina.
Nuhu aliingia safinani na ndugu zake.
Amen.
Nawe safina ya Yesu utapanda na ndugu zako wote hawa.
Amen.
Liamini tu neno la Mungu.
Huyu dada yangu ni mwathirika na alikwenda kwa babu kunywa kikombe, na tukisikia wanaozungumza kile kikombe hakikuwa halisi, kilivuviwa kuzimu. So nikampa ile clip inayosema hivyo, nikamwambia hiyo dawa ulikunywa sio sahihi. Sasa hivi tumbo limekuwa kubwa kama mjamzito, viguu vimebadilika, vimekuwa vidogo, vikono vidogo, mishipa ya shingo yote imetokea. Alafu ni mkorofi wa familia, yani si kitu anapenda, lakini najua ana tatizo.
Sawa sawa. Kikombe cha babu ni sawa sawa na maji ya kwa hao wanaouza maji na mafuta. Vile vyote ni kampuni moja. Amen.
Amina.
Kampuni moja. Kikombe cha bibi, sijui cha babu, sijui cha mtoto msoma, sijui cha nani, sijui maji ya mtakatifu fulani, sijui maji ya mheshimiwa so and so. Kampuni yao ni moja. Huo umekuwa mtoto hivi ama umekuwa mtu mzima kijana, ukishasema maji yanaponya, kampuni yenu ni moja. Amen. Kwa hiyo Biblia imetuachia jina la, kwa jina langu mtatoa pepo. Basi. Amen. Petro katika Matendo 3 akamkuta kilema, akamwambia sina fedha, sina dhahabu, kwa jina la Yesu wa Nazareti simama. Hakumnyunyizia maji wala kumpa mkate wala keki ya upako. Ni kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mwenye masikio nitaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kumponya Evelyn, na Kwa kumpa muujiza mkubwa, na asante hata kwa kumpa usemi akawaambia ndugu zake wengine, amewaleta hapa ili Yesu waite kwenye safina.
Evelyn.
Neno lako linasema nitakuokoa wewe na nyumba yako. Mwokoe Everin pamoja na watoto wake na familia yake na mume wake, wabadilike, waige imani ya familia kutoka kwa mama yao katika jina la Yesu.
Amen.
Mkono wako ulio hodari kamtie nguvu, ponyaji ulio halisi uwe katikati yake, ukampe kunena kwa ujasiri, akieleza hii kweli bila aibu wala woga, kama alivyofanya mahali hapa. Nguvu ya Mungu iwe maradufu kwake, wachawi washindwe, mipango ya giza ishindwe, kazi za mizimu ishindwe,
Washindwe. Ishindwe. Ishindwe.
kila maneno yaliyotamkwa na mganga ama na babu yoyote katika laana na yabadilisha kuwa baraka kwa Aileen katika jina la Yesu.
Amen.
Mahali alipotamka kushindwa, natamka ushindi.
Amen.
Mahali alipotamka kushindwa, natamka ushindi.
Amen.
Mahali alipotamka hawezi, natamka kuweza.
Amen.
Mwinue kiroho na kimwili katika jina la Yesu.
Amen.
Anayemlani, anayembariki katika jina la Yesu.
Alaaniwe. Abarikiwe. Amen.
Amen. Haya, asante sana. Bwana akubariki, tuko pamoja hapa.
Amen. Amen.
Sadaka yako ya shukrani nitamkabidhi hapa, atanikabidhi baadaye.
Amen. Amen. Nashukuru sana.
Amen. May the Lord the best.